Secrets of Heaven. Read, understand.
Mtu sasa Zakaria ni mtu mwenye iko na imani ya kumwambia Bwana, nipe wala uache, nabaki kwako. Nipate wala nikose, nabaki kwako. Watu wengi leo wanaweza omba, wanafunga, lakini shida zikiongezeka, au anasingizia kanisa, au anasingizia balozi, au anasingizia ujinga wake. Lakini acha nikwambie, Mungu akisema atakubariki, hata unaishi na mlozi, hawezi zuia ile baraka isifike, hawezi zuia. Kwa hiyo kama utaendelea kusingizia watu shida zako, hazitaishi. Pale pale kwenye huko nalia haupate, kuna watu wako napata. Pale pale kwa huko unasema unateseka, kuna watu wako nafaidika. Kwa hiyo kuna shida zingine zinaweza kupata na huko mwenye haki. Tukirudia kwa Musa, anasema Israeli hakutakuwa tasa au mimba kuharibika. Na maandiko nasema Zakaria ni kuhani na mke wake anaogopa Mungu na ni matasa. Kisha unapanga seminari, unaambia Zakaria utatuhubiri pale kwa wanasema Israeli hakutakuwa. Atahubiri namna gani? Na yeye ni tasa. Unajua kuna wakati Mungu anakupatia sharti ya kuhubiri utajiri na hauna viatu. Vitu unasema mpaka watu wanakuangalia unasema ndakufa kesho asubuhi. Israeli hakutakuwa tasa na yeye ni nani? Ni tasa. Na Biblia inasema vizuri ni kuhani. Na kazi ya makuhani ni kupatia watu matumaini. Hata kama yeye amekosa kitu, anakuambia pata kile kitu. Ndio Paulo anasema tunafanana masikini lakini tunatajirisha wengi. Tunafanana hatuheshimiki lakini tunaheshimisha wengi. Huyu ni mtu tasa, hana chochote kile. Asubuhi tena analamuka anaambia mke wake naenda kanisani. Sasa watu wanamwangalia, tangu umeanza omba mbona hujazaa? Na kama kuna kuja watu wenye shida ya kuzaa pale, anawaangalia anasema msiogope mtazaa. Kama huko bayuai wananyotana, wanasema angeanzia kwanza kwako. Hivi ndivyo maisha ya wokovu iko. Na unajua ni shida kuishi na watu ambao hawakuheshimu. Ni magumu sana. Na Zakaria alikuwa anajua nimeshazeeka sawa, na mke wangu sawa. Unajua kuna hitaji zingine unaweza ombea mpaka unasahau. Mpaka unafika kiwango ya kuelewa kwamba sikuumbiwaka hivi. Kama kuna watu waliumbiwa juu ya ndoa wala juu ya nyumba wala juu ya kuzaa wala juu ya kupona, mi siko miongoni. Kuna wakati shida zinakuambia kama siko wa hivi. Juu Zakaria anafikia kiwango ya kuzeeka na mke wake, na walikuwa hawaombee tena hitaji. Wameacha, maana wanajua hii haitawezekanaka tena. Asubuhi ya leo Mungu mwenye aliniita alokalize hitaji ushakasahau zamani. Ile hitaji yenye ushaomba ukachoka na ukasahau zamani, ukaiacha, Mungu aiangalie. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Na sometime tunaomba kwa imani na ukipewa unasema si niliomba, ni imani yangu ilinipa. Lakini wakati yenye umeshasahau hitaji, Mungu akikutendea hautaona imani yako, hautaona maombi yako, utaona wema wa Mungu tu.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Zakaria ameshindwa kuzaa na anaambia mke wake tunabakia tu sawa, usitoke, kaa nyumbani hapa, mzee komaa pale, tuangalie kile Mungu atafanya, lakini mambo ya kuzaa inaishia pale. Na couple inaendelea kupendeza Mungu. Haujawahi kuona mtu mwenye anakutiaka moyo sana anapata shida zaidi yako. Na alafu ukikaa unasema huyu mwenye ananiambia ile maneno au ni namna gani? Inafika kwa mwanadamu wote duniani. Kama imekufikia unafikiri Mungu akujue, nataka nikupatie vitu hapo utabarikiwa. Haleluya. Nini inafanya Zakaria na Elizabeth wasipati mtoto? Kuna wakati tumehubiri juu ya misingi.
Sitakuwa pale saa hizi. Aliyefunga Zakaria, aliyefunga Elizabeth wasizae ni nabii Isaya. Uko hapa? Ambia ndugu yako mwalimu ataongea. Isaya njoo anafanya Elizabeth na Zakaria wasizae. Ukipanda mumea mjangwa haiwezi yote. Or unabii ya Isaya anasema sauti ya mtu aliaye nyikani. Manake Yohana Mbatizaji ni sauti ya mtu yenye italia wapi? Nyikani. Sasa katika ulimwengu wa kiroho ikaomba Mungu afanye Elizabeth jangwa na afanye Zakaria jangwa, juu mtoto mwenye atazaliwa pale ni sauti ya mtu italia wapi? Nyikani. Ambia mwenzako Mungu hayakutesa, uyaelewa tu. Kuelewa njoo uyaelewa. Oh, mimi napitia shida. Oh, mamba nilizalia kwetu. Olive Lembe alizalia yako hapo. Leo iko wapi? Muko sawa naye? Oh, watu wamenikataa. Kila mtu mwenye Mungu aliinuaka, watu walimkatalaka. Mungu anajua tu kama watu wanaweza zala bazale, lakini huyu nataka nimgeuze jangwa. Kenya atazala kitamarke generation yote. Kuna wakati Mungu anaweza kukausha kabisa. Mungu ye peke ndio anafanya utukanwe, uzaraulike. Tusiku heshima yako itaonekana. Na mwenye alikuwa anakuchukia atakiangalia kitu yenye iko pale. Na kama mtu ana ufunuo, kama mtu ana revelation, atafikiri Mungu hakuiwaki. Unajua inauma wakati huko unapatia watu matumaini kitu yenye hauna. Inauma sana. Sababu dunia ya leo haina muda mrefu wa kusikia pia maneno, ina muda wa kuangalia kwanza huko namna gani. Haleluya. Mungu amenitesa, Mungu ameniacha. Ungeenda kwa kumaombi, nabii angelikwambia wewe sasa Elizabeth mtubu tena, mtengeneze tena, tena mngelifanya hivi. Na walikuwa wanaishi ile maisha kila mara. Nataka tu nikwambie kwamba hakuna mwanadamu anaweza zuia Mungu asikutendee. Na kama Mungu akikaa aangalie uovu ya mwanadamu, hata mmoja hawezi pata kitu. Tia kukichwa yako ile kitu. Kwa sababu kuna watu wanahukumu wenzao sana na wao ni wabaya zaidi. Sasa ukikaa kujua tu kama mimi niko muwepo wa Mungu na ni Mungu ndiye ameniita, ingalao shida, kuna siku nitashuhudia. Salimia jirani mwambie kaa kwa Mungu. Kuko mtu hapa afanye hivi. Sauti ya mtu aseme Zakaria akaingia mwekalu. Ilikuwa zamu yake ya kwenda kuabudu, ya kwenda kufukiza uvumba. Manake mtu akisha kuokoka wala ni mtumishi wa Mungu, lazima awe na zamu, awe na wakati. Sasa ile ikakuwa wakati, haiko wakati ya kwenda kupokea muujiza, no. Ni wakati ya kwenda kufukiza uvumba kwa Mungu tu na ashirudilie kama kawaida. Na kuna watu walikuwa wanamsubiri nje. Zakaria akaanza kufukiza uvumba kwa Mungu. Pale pale malaika Gabriel akashuka. Na aliposhuka Zakaria akashtuka. Akamwambia Zakaria, usiogope. Jambo la kwanza, mke wako Elizabeth atakumbatia mwana katika uzee, atazaa. Na baada ya kukumbatia mwana, ule mtoto ataitwa Yohana. Zakaria akafanya ubishi, akasema haiwezekane. Mimi ndio mimi najua mapane ya mke wangu, alishakawia. Mimi ndio mimi najijua, hatuwezi zala tena, mke wangu atazae. Malaika akamwambia, na vile tu unafanya ubishi unakuwa buu. Ifo kuheshimia messager, ifo kuheshimiwa mtu mwenye alitumwa na Mungu. Mungu anaweza mtuma na baraka zako, na ukifanya mzaa anaongeza laana.
Mungu akumtuma mgeuze bubu, kwa sababu alitaka fanya mizamiza ya ubishi, akamwambia tangia sasa hautasema tena. Lakini kuzaa tu, Zakaria akasema kuvaa ubishi tu. Vitu vikakatala. Sasa nyinyi mko pale nje mko nangoa pastor akui abaombe, njoo anachomoka, papa tuko hapa. Sasa umu atatuombea, kinywa inakuwa hivi, anakuwa bubu wapi? Kwa Mungu. Ambia mwenzako kwa Mungu hakutoki kibaya. Zakaria, mbona hauseme? Watu wakaelewa mzee anapata shida huyu. Sasa wewe uko na kia Mjehova Nisi, kisha ugeukie bubu Mjehova Nisi, tena utarudia hapa. Ni batu ya macho, batu ya kulota lota, utarudia hapa. Utasema lolota hapa kuna toboka busiku na pusi iko kunafanya huku mazaba, parce mkichwa yako muko bituruturu. Sasa mwenye ataelewa hii shida, mwatapata magumu sana ni nani? Ni Elizabeth. Bwana yako mpendelevu, mnakaa naye miaka mingi, anasemaka shatoke tu kuibada, sheri karibu. Mbona useme? Ulikuwa wapi sheri? Bana mke ya hii siku aliposha kwanza kuniita kwa telefoni tupitishe Zakaria mu deliverance, au bangeenda kumlima Zakaria aseme. Kumbe Mungu alijua kenye kiko mutumbu ya Zakaria muviuno yake ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Omoye anyamase 9 mois juu kenye kitakuwaka ndani yake kitasemaka. Kama Mungu anajua muwe mtakuwa kitu ya ajabu sana, kaa kimya. Usiambie hata watu kama uko na Mungu au Mungu anakujua. Juu mtu anajua madhaifu yako akudharau. Kama Mungu alikuitaka kuna siku atakusemea tu. Usijisemee hata, usijitereke kwa watu wakuitike wala wakupende. Dada, ingia Mjehova Nisi, vala yako tu mzuri. Usijipodoe hata ya kushimaliza makuta, utaomba bure. Kaa tu pale. Kama Mungu anasema atakubariki, hakuna kenye kitazuia baraka isifike. Sometime tunaweza kuwa hatujui kuongea, lakini kile kiko ndani kitaongea zaidi. Kuna wakati haujui sema, ukisema mjamaa unaongea vibaya, kaa kimya. Ukishauria wanakuelewa vibaya, kaa kimya. Ni wakati tu, kuna miezi tu ikienea, ikifika kinywa yako itafunguka na sheria. Na Mungu alijua Zakaria tangia ulianza sema uko na nini? Kwa bu siku taona Yohana, ndio siku taongea. Depo unaanza sema uko na nini? Kushitapa jitapa, hauna nyumba, biatu inaisha, kagari hauwezi pata, unajitapia nini? Situbakie kimya. Unajua kuna wakati unakuwa unaongea mpaka watu wanaelewa kama corona iko mkazi. Watu wanajiuliza fuyo ya nini? Anajitapia nini? Wakati mtu yuko na kitu hana muda mingi ya kuongea. Kitu yo peki itaongea. Kuna mtu aseme amen. Ukisikia tu uko natoka na fie kisha fie anakuambia sasa wewe njoo wa kwanza. Bongo. Bongo. Mwenye yuko sawa asemage vile. Ule ni mjanja. Ukisikia tu garçon anakuambia baneza niua juu yako. Bongo. Ile ni bongo. Anakudanganya. Na nakushauria usiitike kutoka na garçon mwenye akupeleke kwao. Tena kwa mamake. Akuikalishe pale monge. Kama uko naye mwenye akupeleka kwao humu, saa kutoka mwambie pale nje. Hadisi inaishia pale.
ujue kwenye huko na kotelekea kesho. Mara mingi watu wenye biko na kitu saa ya kusema sema haikuwaki. Kuna kanisa moja nimefanya utoaji Bukavu, balitaka uza group ya $12,000. Nikaanza ita batu ya njala njala saa mie, bakaanza weka mkono yulu, ndapana 20, patia Mungu 10, tunatafuta 12,000, mtu anaanzia ku 20, ndapana 20. Nikasema kazi inaharibika hapa. Mwingine anasema ndapana 10, mwingine paka exaggeration, napatia Mungu roho yangu. Nikamwambia roho itawasha groupe frère. Kulikuwa tu mtu mweko kimya, ashafunga sura, akapanda microphone akanambia, apotre, unanikwaza. Mahubiri ilikuwa utamu na ikata mnjia juu ya groupe. Kesho ndapana ile 12,000. Kimya ikaingia mkanisa. Ukisikia watu ya fuyo fuyo sana mkanisa, uone maisha biko na wakati. Wakati utakuwa busy mkazi zako, hautaikalia maisha ya mtu mwingine. Wakati yenye utasentir responsabilité yako na kudai, hautaikalia maisha ya mtu mwingine. Utafanya kazi zako bila shida yoyote. Sasa huyu mwanamke saa Elizabeth angelikuwa muyuai wa leo, na divorce ingefanyika. Ndaisha yeye na bubu. Kumbe akikatala bubu anakatala Yohana. Mkinywa ya Zakaria njo mko bububu, lakini mkiuno mko mwenye atasema. Kuna mtu mwenye anaweza kuwa na muujiza yako, anakia na baraka zako, na anakia na faiblesse yenye utajiji. Anakia na madhaifu, unasema ah, huyu hapana. Huyu hastahili, huyu anaweza kuwa yeye hivi na ayue sema tena mkanisa. Ah, hii faiblesse, sikia nikwambie, hakuna mtu mwenye Mungu alipatiaka baraka za mwingine na akamfanya parfait. Kila mtu mwenye Mungu alitumaka juu abariki watu, kuko fasi kwenye ayue ongea. Iko nguvu sana ukamate mtu saa Musa njoo ageuke leader wa watu mwenye kinywa iko na magumu. Iko nguvu ulete mtu saa Daudi njoo ageuke mfalme, mtu mwenye kusoma science politique, maisha yake ni kuchunga makondoo tu, hana programu nyingine isipokuwa kujua ferme ya mzuri iko wapi, njoo anageuka mfalme. Iko nguvu kufanya Salomo ageuke roi, mtoto wa Mbaraga mwenye balizini mama yake pale na akazaa, njoo anageuka mfalme. Angalia, macho ya Mungu na ya watu haioni sawa. Ukiendelea kujijia sana, utabakia katika shida na ile baraka hutaiona. Watu wengine unawahukumu, watu wengine unawadharau, unawaona wafae, kumbe njoo envelope ya baraka zako. Njoo envelope. Elizabeth wa leo angelijazwa. Sasa anamwambia, mwanadamu umeharibika. Mjakazi wangu anaenda na anaenda. Kumbe anakufa tasa. Nikwambie tu kama kuna mtu ukijideconnecte naye unakufa gisu ulikuwaka. Mais en plus unamuelewa jinsi alivyo. Elizabeth akasema, mzee, hakuna shida, bububu yako kusema yako sina shida, pita huko. Njoo mzee akaenda shukuru. Kule kule Mungu ni wa ajabu. Mtoto akatoka kwenye viuno akaingia mtumbu ya mama. Tate wa Elizabeth mpaka ukimwona unasema huyu ingelikuwa ni mkazi kama yuko na pension. Elizabeth aishazeeka sana, lakini juu Mungu ni wa ajabu, anaona mwezi inapita, aishaelewa. Juu na kama mtu anakaa magumu kusema vinakuwa vile, inaweza kamata leo kesho vinakataa. Anaona ya pili inapita, anaambia bwanake. Sasa bwanake kisi ya kumuexpliquer hakuna, anafanya mabawa hivi, anasema ni ndege, kumbe alitamwambia malaika njoo. Sasa mwanamke aelewe. Unajua usijieleweshake na wakati ya kueleweka yafika. Kuna wakati ya kueleweka, wakati ya kueleweka hata useme kitu unaeleweka. Wewe kwanza mshida hauna kazi, sio unapenda uchelewe kunyumba wewe bwana ukie 20h. Utaexplique mwanamke nini? Atakuelewa nini? Ulikuwa wapi? Oh, tulikuwa na machi. Hautaeleweka. Kuko wakati je mwanamke anaelewa kila kitu. Unachomoka tu hata 22h mnagusa mfuko 800.
Shana kuambia se leo kukawi. Au kukawia Naona kia pendeze. Sheri kuya kia tuika, kia tuongee. Hii siku batu ya makazi saa nyeba yake mbele munyumba. C'est trop facile. Uko na fie mkanisa ushapenda fie, uko na muongesha habari ya Biblia ya mrefu mrefu, hakuelewe, muache. Tafuta kazi. Pata maisha. Kwa ufupi utaeleweka. Mtu mmoja kwa hapa aseme amen. Elizabeth hangielewa lakini aishashtuka iko mjamzito. Sasa miezi 9 inapoenea, nafikiri kila mtu alikuwa anamwambia aye bwana yako anaweza kuwa bubu. Jibu tu yake ilikuwa moya, kwa Mungu hakutoke kibaya. Hata kama Mungu anakupatia bwana mwenye hauyaelewa, mwanamke mwenye hauyaelewa, kanisa yenye hauyaelewa, rafiki mwenye hauyaelewa, kama ni Mungu alikupatia naye, kwa Mungu hakutoke kibaya. Kuko tu kusudi pale. Wakati safari ya kutoka mwezi ya kwanza mpaka mwezi wa kenda isikuvunje moyo. Kuna wakati tu Mungu anaweka pale. 9 mois inaenea, tate Elizabeth anajifungua. Oro Israeli baada ya kuzaa inaomba mama amwambie mume wake tupatie jina. Sasa mwatapana jina. Anaona mtoto pale, unataka kufurahi bubu, hawezi comprendre. Anaona mtoto yuko na furahi furahi. Nani atampatia jina? Akaambia munipatie fasi niandike. Akaandika chini. Alisikiaka sauti yenye malaika alimwambiaka ataitwa Yohana. Akaona vile tu sijue sema niandike basi. Akaandika Yohana. Or kila kenye mtu alisomaka anaweza kisema. Ukisoma Biblia kuna siku utaisema. Ile tu kusema Yohana na kalamika. Yohana